Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter hapo zamani, sasa hivi ni X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa watoto, magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali, nuksi, mapepo, mashetani, majini, kutana na Dr. Mkwamba. Huyo ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga ambaye atamaliza changamoto zako mbalimbali kama vile matatizo kazini, matatizo katika biashara na matatizo yote ambayo unaona umekosa kabisa majibu yake. Kutana na Dr. Majini Mkwamba. Mpigie simu hii leo kupitia 0678 121 625 au WhatsApp namba kwa wale walio nje ya Tanzania 0752 388 329. Kutana na Dr. Mkwamba hii leo ili aweze kutatua changamoto zako. Na moja kwa moja tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika China Afrika kushirikiana kimkakati. Rais Xi aeleza utayari kusaidia viwanda, kilimo, afya, nishati. Rais Samia sema ni mshirika wa kweli, chachu ya maendeleo. UN yataka mataifa tajiri yaisikie sauti ya Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TRA Kariakoo waunda kamati itakutana kila wiki, asilimia 80 kodi yatoka da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania ipo vizuri utabiri hali ya hewa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yaagiza kuondoa vikwazo na manga. Habari katika ukurasa wa 16. Afande kortini kesi ya binti wa Yombo. Habari katika ukurasa wa 7. Biteko atoa somo nishati kukuza uchumi Afrika. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika bunge la chagua mbunge mpya EALA. Habari katika ukurasa wa 3. Benjamin Mkapa yatibu Selimundu mtoto wa miaka 14. Habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar Indonesia kushirikiana bandari Mangapwani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli za makada zinavyoitesa CCM, ni zile zinapotolewa viongozi wanajitokeza hadharani kujitenga nazo na kuzikemea. Baadhi watenguliwa nyadhifa, wachambuzi wakisema hilo halitoshi, sheria ichukue mkondo wake. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili linayonukuu ya Amos Makalla ikisema tunawataka viongozi, panga hotuba yako unapokwenda, uwe umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu eti tulikuwa porini. CCM haiwezi kwenda porini, nukuu ya Amos Makalla. Lakini zipo nukuu za Faris Burihani, Nape Nnauye pamoja na Marco Ngimbi ambazo zilisababisha watu hawa wakutane na rungu la Rais Samia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika afande atinga kortini kesi ya subiri hakimu mwingine. Habari katika ukurasa wa 3. Fatma Kigondo anayetuhumiwa kuwatuma washtakiwa wa kosa la kubaka kwa kundi ametii wito wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakamani. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Tanzania mfano Afrika kunufaika na misaada ya China, bilioni 33 msaada wa kifedha ambao China inatarajiwa kutoa kwa nchi za Afrika kwa miaka mitatu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Kombo akwama dhamana, mawakili wajipanga kwa rufaa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahakama imetoa uamuzi kuhusu dhamana ya kada wa Chadema Kombo Mbwana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aiambia Afrika kuwa China rafiki wa kweli, ni wakati akihutubia mkutano Wa FOCAC asema licha ya changamoto zilizokabili uchumi wa dunia imeendelea kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa mikutano mbalimbali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge wamchagua mhadhiri UDSM mbunge bunge la EALA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yataka wahandisi nchini kuendana na kasi ya mabadiliko. Habari katika ukurasa wa 4. Anayedaiwa afande sakata la binti wa Yombo atinga kortini. Habari katika ukurasa wa 5. CCM yatoa mwelekeo kituo cha pamoja katika mpaka wa Namanga. Habari katika ukurasa wa 2. TLP bila ya Mrema mguu sawa uchaguzi wa mitaa. Habari katika ukurasa wa 4. Urusi yaishambulia mji wa Lviv magharibi mwa Ukraine. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika mazungumzo Rais Samia Xi Jinping na alama ya uhusiano uliodumu kwa miaka 60. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watafiti Muhimbili, dawa za VVU zajenga usugu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vijiji vinne na faini za mbuzi ng'ombe asiyelipa hazikwi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Chadema sasa yahamia katika maombezi ya kuing'oa CCM. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni makala una makando kando huna chako, uteuzi wa CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Hoja mpya kwa wabakaji walawiti wafutiwe dhamana. Habari katika ukurasa wa 4. Undani wa Samia Hichilema kufufua Tazara wakiwa kwa mwezeshaji wao China. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Nipashe. Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika FADLU aleta mfumo mpya Simba. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia, China ni rafiki wa kweli. Ushirikiano baina ya China na Afrika umekuwa chachu katika kukua uchumi wa nchi nyingi za Afrika pamoja na kuleta maendeleo ya watu. China iko tayari kushirikiana na Afrika katika maeneo anuwai ikiwemo kufuta kodi kwa bidhaa zinazotoka nchi za Afrika ambazo zina uhusiano na China. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Biteko atoa somo uzalishaji wa matumizi ya nishati ya Afrika. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali haina mpango wa kulifunga ziwa Victoria. Habari katika ukurasa wa 5. CCM yamwagiza Aweso kushughulikia tatizo la maji na Manga. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika afande kesi ya kina Nyundo atinga mahakamani, hakimu ahamishwa. Habari katika ukurasa wa 2. Mongela ziarani mkoani Shinyanga. Habari katika ukurasa wa 5. Bashungwa ashusha rungu kwa wakandarasi vishoka. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi atembelea kiwanda cha Indusco, atangaza fursa za uwekezaji ujenzi wa bandari jumuishi ya Mwanga Pwani. Habari katika ukurasa wa 2. Hemedi ahakikishia ushirikiano wa mashirika ya kimataifa. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Selema achaguliwa mbunge EALA. Habari katika ukurasa wa 2. China mshirika wa kweli kupambana na umaskini, Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Meli ya biashara ya Iran yapinduka, 6 wafariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Samia atoa matumaini, ahutubia mkutano wa FOCAC, asisitiza kujitoa kwa Tanzania kuimarisha ushirikiano wake na China kwenye miundombinu na maendeleo kiuchumi. Gazeti hili limeandika Machinga, sisi sio adui wa TRA, waahidi kumuunga mkono kamishna wa TRA usambazaji wa elimu ya mlipa kodi. Habari katika ukurasa wa 3. Hapa kwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanakuza mapato ya nchi. Gazeti hili limeandika Profesa Kabudi, kampeni ya sheria Mama Samia imeleta hamasa kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 5. Usanifu ujenzi jengo la VIC hifadhi ya Ruaha kuwa kivutio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bunge la mchagua Dr. Selema mbunge EALA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba Yatisha Waarabu waita kocha mezani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nondo 4 za Boka Yanga, Katumbi hadi ya mkono makocha wa mchambua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Stars ilijikaba yenyewe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Diamond aibua zogoda, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag ana mechi mbili tu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON leo ni DR Congo dhidi ya Guinea, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ndilo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake nyuma limeandika FADLU aleta mfumo mpya Simba, awataka wachezaji wake kushika na kutumia. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Wachezaji Stars wa hapa kukiwasha Guinea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Messi Ronaldo nje ya Ballon d'Or, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.